Wanafunzi wa mataifa ya Afrika Mashariki wanaosoma nchini Ukraine nao wameathirika vile vile, na kwa msingi huo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Msabaha Salum Msabaha ambaye ni mwanafunzi wa Kitanzania aliye katika chuo kikuu cha Sumi kilichoko mji wa Sumi mashariki mwa Ukraine, na kwanza nilitaka kujua hali yake jumla pamoja na wanafunzi wengine wa Kitanzania huko ikoje?
Kiujumla, wanafunzi wote tuliopo huku Sumi ni wengi sana na sote tupo salama, hakuna aliyedhurika physically. Na nje pia bado mazingira yapo salama, wanafunzi wana uwezo wa kwenda kwenye supermarket za karibu, zipo wazi kwa muda mfupi, alafu zinafungwa. Kwa hiyo mtaani kuko salama, ingawa chuo kimetoa recommendation kwamba hakuna haja ya kutoka bila sababu za msingi. Kwa hiyo mtaani nje pia watu ni kidogo sana, wanafunzi tupo ndani, tunajaribu kujihami pamoja na kutafuta namna. Ndani ya mji wa Sumi kuko salama, lakini ukitoka nje kidogo tu ya mji hali sio nzuri, tumekwama kwa kweli, hakuna namna.
Kwa hiyo unamaanisha huko hapo mlipo mapigano hayajafika?
Mapigano hayajafika, hatukuyaona kwa macho, lakini tunasikia sauti, hasa mida ya jioni, tunasikia sauti za mabomu, tunasikia sauti za risasi. Mfano usiku wa jana palizimwa taa mji mzima, taa za mitaani zilizimwa zote. Hatukufahamu nini kilikuwa kinaendelea, lakini baada ya hapo tukaanza kusikia milio ya risasi, na inasemekana pia kulikuwa kuna drones zikienea katika anga za Sumi. Kwa hiyo hali ni hiyo
Unajihisi vipi wewe mwenyewe sasa hivi yani?
kwa kweli. Sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama kwa kweli. Vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax kusema kweli, lakini kila dakika tunajaribu kutafuta shughuli mbalimbali tunafanya, tunatafuta chakula tunakula, tunaambiana maneno mazuri ili kupunguza panic.
Wewe mwenyewe binafsi labda una mipango gani? Unawasiliana na familia?
Mimi binafsi nawasiliana na familia, tunajaribu kupeana nguvu, kutiana moyo, kuombeana dua. Kwa kweli kwa sasa mpango wangu mimi ni kubaki salama, kuangalia afya yangu na pia kuangalia na wenzangu na kuunganisha wote kwa pamoja, tukae katika maeneo salama. Hakuna namna nyingine, hakuna uwezekano wa kutoka nje ya mji wa Sumi. Kuna mvurugu sana, na pia njia ya treni ambayo ndio inasemekana ilikuwa ni salama, kwa sasa pia Sumi imesita. Kulikuwa kuna maharibiko ya railway. Sasa nachokifanya sasa hivi ni kubaki salama, kuendelea kuwa na afya, kutulia akili na kujua nini tutaambiwa kutoka kwenye ubalozi.
Mna mawasiliano na ubalozi?
Kweli mawasiliano tunayo, na hivi punde tumewasiliana nao, wamesema wapo kwenye kikao, wanafanya maongezi kujadili ni namna gani ya kututoa hapa, na sisi kama wanafunzi tunaendelea pia kutafuta taarifa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wengine wa mataifa mengine na hatua ambazo wanazichukua, ili tuweze kushirikiana na viongozi wetu na ubalozi tuweze kulitatua hili tatizo, yani tuweze kukwamuka hapa tulipokwama. Kwa hiyo wametuambia kwamba watatuarifu punde tu wakimaliza kikao chao ambacho kinaendelea sasa hivi.
Alikuwa ni Msabaha Salum Msabaha, huyo mwanafunzi katika chuo kikuu cha Sumi huko mashariki mwa Ukraine, kama nilivyozungumza naye hapo.